Yuboxtv.
Baada ya matukio mengi sana kufanyika kuelekea siku hii ya leo ya maadhimisho ya unywaji wa maziwa shuleni, leo ndo ile siku maalum ambayo shangwe na ndelemo kwa watu wengi sana, siku ya unywaji wa maziwa duniani, ambapo maadhimisho haya mwaka huu yamefanyika jijini Mwanza katika viwanja vya Furahisha, na mgeni rasmi akiwa ni naibu waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Alexander Mnyeti, ambaye amewasisitiza walimu na wadau mbalimbali wa maziwa kuhakikisha watoto mashuleni wanakunywa maziwa kwa ajili ya lishe bora na maendeleo bora shuleni. Hii ni Yuboxtv, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Yuboxtv. Na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Mimi ni Akila Yohana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa mkoa wa Mwanza una jumla ya shule 13 zinazotekeleza mpango wa unywaji wa maziwa shuleni, ambapo ni wa wastani wa wanafunzi 3,757 wanaokunywa maziwa na wanakuwa wanakunywa mara mbili kwa siku. Kupitia uhamasishaji wa maziwa uliofanyika kwenye sherehe hizi za mwaka 23, kama ambavyo mtangulizi amezungumza, ni matarajio yetu sasa mara baada ya sherehe hizi sisi mkoa wa Mwanza tutaendeleza kampeni ya unywaji wa maziwa mashuleni ili kiwango kilichokusudiwa cha wananchi 200,000 kunywa maziwa kwa mwaka kiweze kufikiwa katika mkoa wetu. Na hapa Mheshimiwa Waziri kabisa ni kuahidi kwamba kwa sababu sisi Mwanza tumesaini mkataba na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kutoa chakula mashuleni. Wakuu wa wilaya tumesaini, wakuu wa mikoa wamesaini, wakurugenzi wamesaini mpaka ngazi ya mitaa. Hapa sasa naomba nikujulishe kwamba kupitia mpango wa upelekaji chakula shuleni, kipaumbele chetu sasa kitakuwa pia ni kupeleka walau glasi moja ya maziwa katika shule zetu, na itakuwa ni ajenda ya kimkakati. Na katika mwaka wa fedha ujao, katika bajeti zetu tutaongeza fedha kupitia halmashauri zetu, ile chakula kinachopelekwa shuleni kipaumbele pia kiwe ni kwenye unywaji wa maziwa mashuleni.
Ndugu wananchi, kwa mujibu wa kauli mbiu ya maadhimisho haya, mpe mtoto maziwa kwa maendeleo bora shuleni, ikiwa na lengo la kuwa na taifa lenye watoto wenye afya bora na uelewa wa juu sana, na hivyo kusaidia nchi kupata maendeleo zaidi. Wazazi na walimu kwa pamoja tushirikiane kuwapa watoto maziwa yaliyosindikwa wapo shuleni na nyumbani. Tumie fursa hii aliyotupatia Mheshimiwa Rais kuongeza uzalishaji na usindikaji, tuimarishe ubora wa maziwa, tuwe na maziwa mengi yaliyosindikwa. Watu wanaouza maziwa mitaani wawasiliane na TDB, mnunue vifungashio, uzeni maziwa salama ili maziwa yatupatie afya, yasituletee madhara. Wananchi kunyweni maziwa yaliyosindikwa, watoto kunyweni maziwa. Wizara inawezesha, mazingira yanawezekana. Na hili naomba nitoe msisitizo kwamba nimeuliza bei ya maziwa kwa nusu lita, wanasema ni 1800. Mkurugenzi bodi ya maziwa, naomba mlifanyie kazi hili. Bodi 1800 kwa mwananchi na mtoto wa kawaida kununua maziwa nusu lita kwa 1800 bado ni ghali sana. Pamoja na kwamba serikali imeondoa kodi zote zinazohusu maziwa, niwaombe sekta binafsi mshushe bei ya maziwa, lakini kwa kuwasiliana na bodi ya maziwa kutafuta vifungashio, kwa sababu inaonekana vifungashio ndio vinaongeza thamani na gharama ya kununua maziwa. Mfanye mawasiliano muone vifungashio vipi ambavyo vinaweza vikatumika kushusha bei ya maziwa kutoka 1800 ili kila mtoto aweze kuweza kununua hayo maziwa kwa bei inayowezekana. Vinginevyo kwa 1800 itakuwa ni kama ngonjera za kila mwaka. Siku ya maziwa duniani tutasherehekea hapa Mwanza. Baada ya hapa hakuna kitakachofanyika kwa sababu bei ya maziwa bado iko juu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.